Ni eneo lililowashangaza wengi kwa miaka ile. Uganga, uchawi sambamba na mila potofu zilikuwa kupe na ngozi katika jamii ya watu hawa. Watoto mapacha walitupwa katika majabali. Wazee wa imani za giza, mafuvu yao yalitundikwa katika mapango haya tayari kwa kuabudiwa.
Naitwa Wilfred Daudi Kiboko, ni mzaliwa hapa Suji. Nimezaliwa tangu mwaka 1932 ndipo nimezaliwa. Katika umri nilio nao sasa na miaka 91 umri wangu. Lakini tangu huko zamani tulipotoka, asili ya Wapare wa kiume wanapelekwa jando mshitu, wanaita mshitu. Huo mshitu wanapelekwa kule, wanapopelekwa kule wanafundishwa namna ya maisha utakapooa, utakapofanya hivi, utakapoishi katika dunia hii, uishi hivi, uishi hivi. Alafu ndio wakitoka kule wameambiwa kwamba wamekamilika. Wanakuja sasa wanaanza kuwa vijana wa kuanza kuposa. Hapo wakishaanza kuposa wanaoa, na akioa ana nyumba yake. Lakini sharti kwanza la wazee wa mila ni lazima kijana yote anataka kuoa awe na kajumba, awe na kashamba, kamiwa na kaviazi. Hivyo ni lazima uwe navyo hivyo. Usipokuwa navyo hivyo hujakamilika. Lakini ukiwa navyo hivyo unaweza kuoa. Watoto wa kike wakipelekwa, wakishaanza kuota maziwa, wanajulikana kwamba sawa wanaanza kufanya kukua. Wanateremshwa ngasu, tunaita mrumbwe, mpaka huko mtoni. Huko mtoni sasa wanafundishwa mila zetu kwamba utaishi na mume hivi, utaishi na mume akiwa hivi unamfanyia hivi, mume akiwa hivi unamfanyia hivi. Kwa hiyo wote wakitoka pale wamekamilika. Huyo ni wa kuposwa. Na lazima unapoposa kama kijana, unapokwenda kuposa kwa yule msichana, ni lazima kwanza ufike wazazi wakuone, wakujue kwamba wewe ndio unaposa msichana wetu. Sasa hapo baada ya hapo ndio mnaoana. Mkioana, ukiwa na hizo sehemu zote mmeoana, mmekamilika. Kwa hiyo hapo sasa wazee walikuwa na mila hizi. Mzee mmoja wa mila, mzee wa siku akifa anazikwa, akizikwa kichwa kinaachwa juu. Amezikwa sehemu ya chini lakini kichwa kiko juu. Ili kila kichwa baadaye akioza wanakuja kukinyofoa ili kupeleka kwa wapi? Kwenye mapango kukiabudu kile kichwa. Ndio sababu tumekwenda kwenye mapango kule kuona kwamba jinsi wazee wetu walivyokuwa wanapeleka vichwa kule na kwenda kuabudu kule. Ndio ilikuwa mila ya Wapare. Sasa hapo kwenye hiyo sehemu ukishakuwa hapo unaendelea, mnaendelea, mnaendelea, mnaendelea. Sasa mnazaa mtoto. Mwanamke amechukua mimba, anazaa mtoto. Akizaa mtoto, kama yule mtoto atatanguliza miguu, huyo anaitwa mtoto wa mimba mbaya. Lakini kama mtoto akizaliwa tena alafu aote meno kabla ya muda, huyo anaitwa ni nini? Ni balaa. Kwa hiyo anakuwa ni balaa. Akishakuwa ni balaa, huyo anapelekwa huko kwenye mwamba huko tunaita Nkalalwe. Nkalalwe huko, akipelekwa huko Nkalalwe, analazwa, mama anamlaza vizuri, anamwacha hapo. Akiondoka kwenye usingizi vururu, anakwenda huko chini kwenye mwamba. Ndio sababu tumekwenda kuangalia ile miamba ambapo mahali watoto wadogo walikuwa walio na mimba wanaita mimba mbaya wanapotupwa huko. Kwa hiyo wakitupa huko ina maana kwamba mji ule umesalamika. Kwa hiyo sasa hapo ndipo wanaendelea kuishi. Mwingine akizaliwa anazaliwa ametanguliza miguu, haya wote hivyo ni kazi, ni mimba za balaa. Kwa hiyo mapacha wakizaliwa wanakwenda kutupwa, ni mimba za balaa. Kwa hiyo desturi zetu zilikuwa hizo ndio za wazee wa zamani walikuwa wakitumia. Na ngasu. Kulikuwa na ngasu moja ilikuwa inaitwa madungu kwa wanaume. Wanakwenda kucheza madungu. Hayo madungu ilikuwa mchezo wa wanaume na wamama hapo ndani wanapiga madungu. Alafu kulikuwa na ngoma nyingine ya tunaita mwelema. Mwelema ulikuwa wa vijana na wasichana. Sasa ile ngoma inapochezwa anacheza sasa, akishampenda msichana anakwenda anateremka, anamshika, sasa wanacheza pamoja wote ile ngasu, wanacheza. Hiyo zilikuwa ndio mila na desturi za Wapare.
Miaka imepita, imani potofu imepotea Na sasa ni eneo la kihistoria kwa kanisa la Waadventista wa Sabato nchini Tanzania.
Mimi ninaitwa Imani Yohana Sefue. Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa Suji, katika familia ya mzee Yohana Sefue, akiwa sub-chief wa Mfumwa, anaitwa Ruben Shazia hapa Suji. Wazazi wangu walikuwa na dini wakati mimi ninapozaliwa.
Dini imeondoa ushirikina na elimu imefungua vichwa vya watu wengi katika eneo la Suji mkoani Kilimanjaro. Hivyo leo tuiangalie shule ya sekondari ya Suji. Msimulizi na mwandaaji ni Nyamiti Kayora. Hii ni AWR Tanzania na Hope Channel Tanzania.
Hapa mtangazaji, kihistoria, baba na mama na wazee waliotangulia wametupa historia ya watumishi wa Mungu waliokuja kufanya kazi katika eneo hili kama wamishonari, kwamba mchungaji Ens na Elas hawa walikuwa ni watangulizi kutoka Ujerumani ambao wamekuja kuanzisha kazi katika maeneo haya ya Upare Magharibi mwaka 1903. Na katika njia yao waliokuja kutoka Dar es Salaam kwa uongozi wa gavana aliyekuwa akiongoza Mjerumani, aliruhusiwa kwamba kama umekuja kama missionari katika eneo la milima ya Pare, wametangulia Waluteri pamoja na Wakatoliki, lakini wao tumewapa eneo la Upare Mashariki. Lakini sasa na ninyi Waadventista wa Sabato, kama mmekuja kama wamissionari, tunawapa Upare Magharibi. Sasa wakapewa hiyo ramani, Ens pamoja na Elas. Hawa wakaja kupitia Mkomazi kutoka Dar es Salaam. Mkomazi ilikuwa reli ilikuwa haijaendelea kwenda katika milima ya Kilimanjaro, kwenda Kilimanjaro, ilikuwa inapakana pale Bwiko Mkomazi. Kwa hivyo alipofika pale wale missionary wale wazee wawili, basi wakatembea kwa njia ya miguu kwa kufuata ramani kwamba Upare Magharibi, Upare Mashariki ni upi. Kwa hivyo wakatoka Mkomazi wakaenda mpaka Kihurio. Walipofika pale Kihurio, wakaangalia sasa milima ya Upare upande wa mashariki, upande wa magharibi. Wakakaa pale Kihurio kwa muda, wakauliza taarifa za milima ya Upare, wakapanda, baadaye wakafika Giti, wakapapenda Giti lile bonde zuri la kupendeza, wakasema hapa ni pazuri. Hapa wakapaita bonde la amani. Sasa Friedensau wakaiita jina la kwao kule, wakapaita Friedensau, yani kama kanisa la Jerumani panafanana hivyo, wakasema tunatoa jina hili hapa. Sasa walipoingia lile eneo bado, kwa sababu ni surveying, wakatoka tena hapo wakaenda Vuriva nyuma ya milima hii, kutoka Giti Mamba wakaja hapo Vuriva. Walipokuwa Vuriva, lengo lao ilikuwa ni kusurvey eneo la Suji, milima ya Upare pamoja na maeneo ya Suji. Sasa walipokuwa hawa Wajerumani walipokuwa Vuriva, wakasikia oho, huko wenzako wanaokuja kueneza dini wamezunguka kutoka sehemu za Mbaga, wamepanda mpaka sehemu za milima, wamekwenda mpaka Chome, wanazunguka kuelekea magharibi. Sasa yeye badala ya kuanzisha kazi huko Vuriva, akaja kupitia pale Mvera, Wanakuja kutoka Hembera, mlima huo, wakaja wakapitia hapa, wakaja mpaka hapa hapa eneo hili. Hili eneo lilikuwa na wenyeji wake. Wenyeji ni Wakitunda, wanaitwa Wakitunda. Yaani huo mlima huo kutoka pale juu kuteremka hapa hili eneo mpaka mlima huo ni maeneo ya wenyeji wa Kitunda. Sasa yule Mjerumani na Chifu Ruben pamoja na mzee wangu ambao ndio watawala hapa, wakajadili kuona hao wamissionari kwamba wamekuja wanaomba eneo la kufungua kazi. Wakaomba hawa machifu, chifu wa eneo hili lilikuwa na chifu wake, kule Ngale kuna chifu wake, kuna huku kuna machifu, lakini hasa hili eneo ni la Wakitunda. Akaombwa mwenye eneo ndiye akatoa hili eneo hapa, panaitwa Kwa Nkanja hapa, panaitwa Kwa Nkanja. Sasa wakapapenda, wakasema asanteni chifu, hapa ni mahali tumepapenda, tunaanzisha kazi. Pia wakaweka sasa bendera katika ule mlima ule wa Jerumani kwamba hili ni eneo letu sasa la kazi. Sirudi tena huko katika maeneo mengine, nazungumzia sasa eneo letu la Suji tu. Sasa 1000 walipomaliza hapa kupewa hili eneo, bado wakarudi kufanya surveying kule nyuma, kupalilia yale maeneo. Hapa petu bado pakabaki tu 1903 pakabaki tu. Walipoanzisha kazi huko, hapa walikuja walikuwa 1905. 1905 ndipo wakaja kurejea sasa kufanya kazi kabisa, maana waliona eneo wakaenda tu kuanzisha kazi huko 1904 na 5 Kihurio. Sasa wanakuja hapa Suji na 5, ndipo wakaanza sasa ujenzi katika eneo hili. Walipokuja hapa, kazi ni ngumu. Kuingiza dini hapa ni tatizo, maana wazee wa hapa ni wa tamaduni zao. Kwanza hawajaona wazungu, ni kitu cha ajabu. Sasa ili tuwasiliane kwa habari, hata salamu zenyewe jambo, hakuna lugha nyingine, maana Mjerumani na Mpare hatuelewani, ni ishara ishara tu. Kwa hivyo haikuwa kazi rahisi ili wafahamiane na kutafuta tamaduni zao, ili tuanze kuwafundisha watu na mila na desturi zao. Ilichukua miaka 6. Hakuna tokeo la mtu yoyote, maana kujifunza lugha, tamaduni ambazo wamezikuta hapa. Nadhani mshapata asili yake na maeneo yake. Kwa hivyo baada ya miaka 6 ndipo walipatikana wachache kama watu 6 tu hivi. Baada ya miaka 6, na ubatizo ufanyika hapa ni 1908, kitu namna hiyo. Walibatizwa watu wachache, wakiwa wakina hao wakina Kiboko, wa mzee Elisa Manongi, wakina mzee Paulo Kilonzo, wazee wachache. Sasa hao walikuwa ni kitovu cha uinjilisti, kakundi kadogo kakufundishwa kutoka huko vijijini, watu wanaotambikia miungu ni vifuu vya watu, milima, ngoma zao na tamaduni zao. Kwa hivi haikuwa rahisi. Hata hivyo ilibidi watumie lazima, kwa sababu Wajerumani ndio walikuwa watawala katika nchi. Kumbuka hata gavana alikuwa Mjerumani. Sasa Wajerumani walikuwa na nguvu kwamba wanalindwa na serikali ya Kijerumani. Kwa hivi watu hapa wakati mwingine kuanzisha imani hapa haikuwa rahisi, lakini lengo lao likawa tuanzishe shule, hao watu tuwalete Tuwatafute, tuwalete, tuwafundishe. Hapo tutajifunza lugha, tutazidi kufahamiana katika tamaduni zao, tutajifunza kidogo kidogo. Wakishajua kusoma na kuandika, itakuwa rahisi kupata ukweli. Walichukua hiyo miaka 6 kwa ajili ya kujaribu kufundisha. Wakaweka hospital, kuna kihospitali pale pembeni hapo walianzisha, pamoja na shule wakaanzisha hapo. Palikuwa na madarasa yaliyojengwa hapa ya mabati tu ndiyo shule. Wakaanzisha shule ya ufundi, ufundi wa viatu, seremala, ushoni na ujenzi. Ikawa ndio mwanzo wa kuwatafuta hao watu. Wanafundishwa ufundi, wanafundishwa dini. Wanafundishwa ufundi, wanafundishwa dini. Wanakuja kutibiwa pale na wamishonari, ikawa njia. Halafu kidogo kidogo sasa hao wanaofundishwa madarasa kwa kulazimishwa sasa. Ikiwa mtu anaonekana siku ya Sabato katika mazingira, analazimishwa kuja kwenye ibada, analazimishwa kuja shule. Kwa njia hiyo ya tabu, ndio nasema miaka 6 ilichukua kazi hiyo. Lakini baadaye kazi ikaanza. Ina maana katika mwaka huo 1906 kazi ikashamiri. Imeendelea kuanzisha kazi hapa Suji, baadaye Gonjanza, ni kituo hiki hiki. Narudia, Suji, Gonjanza, Tae nyuma ya milima hiyo, Makanya, Mwende na vitongoji hivi vyote vinavyoenea. Ikawa ndio mwanzo. Sasa katika kazi hiyo imeendelea kuleta. Mama yangu anatoka nyuma ya milima hiyo, Bwambo, lakini kwa kufuata dini kutoka utamaduni alikuja hapa Suji kusoma katika shule ya kanisa. Alipomaliza shule hapa mwaka 33 akaolewa na baba yangu Yohana Sefue. Wakati huo amefuzu, ni mwalimu wa kwanza katika shule za kutoa wanawake, wana wa kike, akiwa ni mwalimu wa kwanza aliyetoka hapa Suji. Wakati huo akaolewa na mzee Yohana Sefue. Akafundisha kwa muda mfupi hapa, lakini wakati alipokuwa ameolewa, amekaa na baba kwa muda mfupi, nikizaliwa mimi, mama akasema, sasa mimi nina kazi ya kulea watoto, kwa hivi sitaendelea kufundisha, maana nina kazi ya kulea watoto wangu, kuwafundisha na kuwajenga katika imani. Kwa hivi sisi yani mimi na wadogo zangu wote tulikulia katika mazingira ya kidini. Mimi kwa ujumla nilibatizwa mwaka 60. Nilibatizwa katika kanisa hili nikiwa nimelelewa katika mafundisho na misingi ya imani, na nilipobatizwa niliendelea kufanya kazi katika kanisa hili. Kama nilivyosema, mama yangu alisoma akawa msichana wa kwanza Tanzania nzima mwanamke kupata cheti cha ualimu. Na wale wamishonari wakina mzee Paulo Kilonzo, wakina Elisa waliosoma ndio wamishonari, walitoka hapa Suji, wakaenda Uganda kufungua kazi, wakaenda Kenya kufungua kazi. Hapa walitoka wakaenda Mbeya kufungua kazi. Maeneo mengi kitovu chake ni hapa. Kwa hivyo kazi ya Mungu imeshamiri, si hapa Suji tu na mazingira yake, lakini dini kitovu hapa. Waliosoma hawakusoma sana, lakini shule ya kanisa ilikuwa chambo cha wainjilisti waliotoka kwenda kuhubiri katika maeneo haya ya Afrika Mashariki.
Hivi Mungu amelibariki kanisa. Sasa ile shule ndiyo matokeo, sasa iko mpaka high school iko hapa, na washiriki wanaenda, imetoa walimu maeneo mengi ya watendakazi walipitia hapa, na kama sisi tuliotumika tumestaafu, tunamshukuru Mungu, ni kitovu hiki. Labda kitu kingine ni kwamba wakati Wajerumani walipofanya kazi hii, ilifikia wakati wa vita Wajerumani na Waingereza. Kwa hivyo Wajerumani ilibidi ya kwamba wakati wa vita Waingereza waliwakamata Wajerumani wote warudishwe kwao watoke, ili Waingereza wamiliki. Wakati huo wa vita haikuwa salama. Sasa wale Wajerumani walipofungwa, kazi iliachwa na nani? Ina maana wale watangulizi wale walioamini wakabatizwa, Wajerumani wakawapa madaraka, wakaambia sasa simamieni kazi, maana sisi tumefungwa, hatuna maendeleo ya kazi hapa, tunaenda. Kwa hivyo wakapewa nafasi wale wazee wa kwanza waliosoma ambao ni walei, wakapewa majukumu ya kusimamia kanisa mpaka vita vilipoisha, ndipo tena Waingereza wamechukua utawala, wakaja kusimamia kazi. Hao ndio walioendelea na kazi, hata lile jengo lile lilijengwa na Waingereza hilo. Ile kule juu ni Wajerumani, lakini hili ni Waingereza nao wakajenga hapo, wakaongoza kazi mpaka leo. Kiburi cha Yesu kabisa, ya kwamba hata vijana wengi, watu wengi wanakuja hapa kuuliza historia kama nini mnavyotaka kuiba. Tunapowaeleza ya kwamba safari moja nilikuwa Shinyanga kwenye makambi, wakasema kuna mzee mmoja anaitwa Yesaya Fue kule Bariadi, maeneo ya Bariadi kule, mzee Yesaya Fue. Nilikwenda kwenye makambi, wakaniambia hivi kweli mchungaji unatoka Suji? Suji kule mahali ambapo mzee Yesaya Fue missionary aliyefanya kazi huko kwetu akafia huku, yeye na watoto wake huku kwetu. Kamwambia ndio. Yaani walifurahi mno, maana hawajafika, lakini watumishi wa Mungu waliotoka hapa kufungua kazi kule Usukumani wamefanya kazi nzuri sana. Uganda wametoka hapa, Kenya, ukienda mpaka Mombasa. Mombasa mzee Paulo Kilonzo alifanya kazi nzuri, alikuwa anakaa hapa juu, mzee Paulo Kilonzo na mzee Petro Risasi wanatoka Kihurio. Ni watu waliopata miongozo hapa ya kiutume, wamefanya kazi, wamelala, lakini kazi inaenda. Kwa hivi wito wetu ni kwamba jamani, karibuni Suji. Tunawaita vijana wetu waje hapa katika shule iliyoanzishwa na Wajerumani na Waingereza, bado ipo mahali pa kulea watoto wetu umishonari na kumaliza kazi wakati sisi tumechoka sasa, na wao wachukue vijiti wakamalize kazi.
Historia iliyoandikwa hapa zaidi ya karne sasa inazidi kuchanja mbuga katika shule hii kongwe ya Suji. Kwa muhtasari huu tukunje jamvi kwa leo. Mpaka pale wakati mwingine tutakapoidadavua kinagaubaga shule hii. Na kwa niaba ya Kija Mpunzi, Joseph Emmanuel pamoja na Agape Mlindoko walioko nyuma ya kamera, mimi ni Nyamiti Kayora.